Kuelekea msimu wa mwaka 2022-2023, tunaona namna ambavyo vilabu mbalimbali vinaendelea kutazama namna gani ambavyo vinaweza vikafanya usajili ambao unaweza ukawapa faida zaidi. Kwa upande wa klabu ya Yanga, baada ya kufanya vizuri msimu uliopita, msimu wa mwaka 2022-2023, kuelekea msimu ambao unafuata mwaka 2023-2024, tayari wanaendelea kutazama wachezaji wachache ambao wanaweza wakaingia kwenye timu na wakaweza kukipata kile ambacho wanakuwa wanakihitaji zaidi. Sasa tayari nina majina ya baadhi ya wachezaji ambao inasemekana kwamba tayari wengine wamesha sign, lakini wengine wapo kwenye mazungumzo, na mazungumzo yakikamilika basi wachezaji hao watasajiliwa moja kwa moja na klabu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tunakisubiri ni namna ambavyo utambulisho utakavyokuwa. Maana hicho ndicho kitu pekee ambacho watu wanakuwa wanakiuliza, vipi mchezaji huyu amesajiliwa ama bado? Bruno Gomes ni moja ya mchezaji ambaye anatazamwa zaidi na klabu ya Yanga, na taarifa za ndani kabisa ni kwamba Bruno Gomes alianza kuwasiliana na viongozi wa klabu ya Yanga tangu msimu haujamalizika. Sasa tayari walizungumza mambo mengi zaidi, kilichosalia kwa upande wake ilikuwa ni kusaini. Sasa dili likaonekana kuwa gumu zaidi baada ya Simba Sports Club kuingilia, na mwalimu Robertinho wa klabu ya Simba akamwambia Bruno Gomes kwamba vipi kuhusiana na mkataba wake. Swala hilo likamfanya Bruno Gomes asaini mkataba ndani ya klabu ya Yanga na kuondoka ndani ya Tanzania kwenda kujiuliza ni namna gani ambavyo sehemu sahihi zaidi ambayo ataamini kwamba ataweza kutakata zaidi na atacheza kiwango kizuri zaidi. Kwa hiyo ishu ya Bruno Gomes ni mchezaji ambaye anahitajika na Yanga na muda wowote lolote linaweza likatokea baada ya Simba kuingilia kati. Lakini pia Ranga Chivaviro, Mzimbabwe huyu bana, baada ya ana umri wa miaka 30 tu. Babake yeye ni Mzimbabwe, lakini yeye aliamua kuchukua utaifa wa Afrika ya Kusini na anatajwa kiwango chake ni zaidi ya dola 400,000. Lakini tayari kwa upande wa klabu ya Yanga ndio ambao inaonyesha zaidi kuweza kumsajili mchezaji huyo. Nafahamu kwamba ukipita kwenye mtandao wa Transfer Market wanamuonyesha Ranga Chivaviro kwamba timu pekee ambayo anaweza akasajiliwa ni klabu ya Yanga. Yaani hiyo ni probability ya usajili kwa upande wake. Kwa hiyo Ranga Chivaviro yeye pamoja na klabu ya Yanga ni swala la muda tu, na inasemekana kwamba tayari alisha saini. Swala ambalo limesalia ni kwa upande wake kutambulishwa tu. Lakini pia mchezaji mwingine ni Yusuf Kagoma, kiungo wa kati ambaye anachezea klabu ya Singida Big Stars. Baada ya kuonyesha uwezo mzuri msimu uliopita, inatajwa kwa upande wa klabu ya Yanga tayari wameshazungumza naye na wamemwambia kwamba watampa mkataba wa miaka 2, na akionyesha uwezo zaidi bado ataendelea kuongezewa mshahara wake kama ataonyesha ubora wa hali ya juu zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Yusuf Kagoma kwa wana Yanga ni kama mambo hivi tayari. Lakini pia Yanga imetuma ofa ndani ya klabu ya Azam. Kama ambavyo tunafahamu, Azam tayari wameshambeba Feitoto. Sasa kwa upande wa klabu ya Yanga wametuma barua tena kwa mara nyingine. Sasa hii ni serious, achana na ile ya Kamiko na Kipre. Hii wanamhitaji Kipre Junior peke yake, ndiye mchezaji ambaye wanaona kwamba atakuwa na msaada zaidi kwa upande wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo wapo tayari kuweza kutoa fedha ili waweze kumsajili Kipre Junior ndani ya klabu hiyo ya Azam, kwani wanaona kabisa kwamba wana kila kitu ambacho wanakihitaji. Kipre amesalia na mkataba wa miaka 2, lakini kutokana na ubora wake mkubwa zaidi, Yanga wanaona kwamba anaweza akawa na msaada kwenye michuano ya kimataifa kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo wanaangalia ni namna gani ambavyo wanaweza kumnasa mchezaji huyo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Fabrice Ngoma. Bwana Fabrice Ngoma ambaye ameichezea klabu ya Al Hilal, na kwa upande wake tayari ameshavunja mkataba na klabu ya Al Hilal, na kwa upande wake ni swala la muda tu kujiunga na klabu ya Yanga, kwani tayari ameshazungumza na klabu ya Yanga kuhusiana na kusajiliwa licha ya kujiunga nao msimu mmoja uliopita. Sasa kule Sudan, kama ambavyo tunafahamu, masuala ya vita yanafanya wachezaji wengi kuogopa kurejea na wanahitaji kuvunja mkataba, kwani wanaona kabisa kwamba swala la kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo Hata kama akirejea kwa mara ya pili, mambo ya vita yanaonekana mambo kwa upande wao yatakuwa magumu zaidi. Kwa hiyo kwa upande kwa Fabrice Ngoma, naye pia ni mchezaji ambaye anataja muda wote atajiunga na klabu ya Yanga, na inaelezwa kwamba amesha saini kandarasi na ameshavunja mkataba ndani ya Al Hilal. Swala lilosalia ni kuweza kutangazwa tu. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anatajwa ndani ya klabu ya Yanga ni Makabi Lilepo. Kama ambavyo tunafahamu bwana, Makabi Lilepo ana uwezo mzuri tu wa kucheza kwenye eneo la pembeni. Kwa hiyo hata kama unakuwa na mshambuliaji Mayele, una uwezo wa kumtumia Makabi Lilepo kwenye eneo la pembeni kama winga. Anaweza kucheza vizuri kama ambavyo bwana Kennedy Musonda anacheza. Kwa hiyo hata Makabi Lilepo naye pia ana uwezo huo wa kucheza vizuri kwenye eneo la pembeni. Sasa Al Hilal walioambia Yanga kwamba wapo tayari kumtoa Makabi Lilepo kwa mkopo na si kumuuza, hasa ukilinganisha fedha ambazo wamezitoa kuhusiana na usajili wake. Umri wake ni miaka 25 tu. Yanga bado ana nafasi kuweza kumtumia zaidi mshambuliaji huyo. Kwa hiyo kwa upande wa Al Hilal wamewaambia Yanga bwana, wapo tayari wao kumtoa mchezaji huyo kwa mkopo tu na si kumuuza. Kwa hiyo hiyo ni orodha tu ya baadhi ya wachezaji ambao wanataja kujiunga na klabu ya Yanga kuelekea msimu wa mwaka 2023 2024.